Ndo aende. Kwa hiyo ina maana kama angekuwa anakaa, umeona kipindi cha pili Habibu Kiombo alivyosimama, alafu yeye akawa anarudi nyuma, kwa unaona kila wakati hatari, hatari.
Onyango anasema babu, lakini Mayele hakutetema leo.
Hawezi. Onyango yuko vizuri, Onyango yuko vizuri, ndio maana ukaona bado Simba anaendelea, hatukuweza kumwachia, hatukumpa salamu aondoke zake. Umemwona yupo na anaonyesha. Mayele kila alipokuwa anakwenda Onyango anayo, kila anapokuwa anakwenda Onyango anayo. Lakini pia hata yule walomsajili kwa ajili ya Onyango amevunja ungo mapema tu, amemtoa. Vipi, unakwenda wapi?
Wanasema umemkamia.
Tuisila hamna alichokifanya, sio kumkamia, alikuwa anakwenda ile ile safari ya chizi na makopo yake, anafanya kazi nzuri, akienda mpira unatoka. Kwa hiyo mbio za vijiti zile hazikuwepo.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema bwana, mshukuru TFF kwa namna moja ama nyingine kutokana na kutokuwa na Morrison mle ndani.
Morrison huyo huyo wao wenyewe umeona alichokifanya, kwani bado yupo kwenye timu yao? Kama yupo basi kama yupo lakini ana kisokonoko.
Bado yupo.
Si uliona alichokifanya hapo wiki moja nyuma? Ina maana huyo huyo Morrison wanagombana naye. Sasa useme atafanya huko kwingine, mbona hajafanya? Al Hilal kaja hapa tena hapa kwa Mkapa na hakufanya kitu. Kuna wengine wote wamefanya, hakufanya kitu. Sasa huwezi kumhesabia Morrison.
Neno lako la mwisho MZARAMO kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Tunawaambia tu hii tushawakosa. Next tunaenda kumvaa Azam, na Azam kama kawaida unaona anadondoka tu kila siku kama kutila mnazi. Limekuwa togwa la ngomani, kila mtu anajunyia. Kocha nadhani wao washafukuza, kwa hiyo tunakwenda akiwa na kidonda, tunaenda kulikong'ota pale kwake ili tuhamishie hasira zetu kwa yoyote anayofuata tena.
Bwana MZARAMO, asante kwa time yako.
Asante sana.
Labda jirani yako labda umeona wapi shirikisho bwana, mara katupwa shirikisho.
Safari ya shirikisho nakwambia kama chizi na makopo yake.
Endelea naye tupate hata dakika 5.
Atakwenda mwisho wa siku utaona hana safari, kwa sababu kashapangiwa tena Mwarabu. Anacheza nyumbani afu anaenda kumalizia kule. Inaelekea kwamba kule yule ni mkubwa, kwa hiyo ameshindwa huku, kama atashindwa kumfunga basi kule akienda atakufa.
Endelea suluhisha maneno.
Sawa. MZARAMO.
Niambie.
Endelea tu. Niambie mzee.
Niambie poa, mambo yanasemaje?
Bana, sare unaisemaje? Kwa sababu ulitamba sana hii wiki yote, mwendo wa vigoma, mara kispika, wewe ukasema una jambo hii.
Kispika kilikuwepo kwenye kimataifa, kwenye hii akija kuwa kispika.
Lakini ulikuwa unanitambia kipindi kile.
Ndio nakwambia kispika kilikuwepo kimataifa. Hii sio tulikaa hivi hivi tu. Si umeona mashabiki wa Simba walivyoitika na kispika hakikuwepo? Kwa sababu hii mechi haikuwa ya kwetu. Sasa ikishakuwa ya kwetu, kwa sababu hii sio ya kwetu na kispika hakijafanya kazi, lakini umeona mashabiki 40,000 kwa mashabiki 10,000. Leo alikuwa ya mashabiki 50,000.
Nani katoa hizo
Mashabiki 40,000 kule uliona kwenye mashabiki 10,000. Kwa hiyo mechi yao, lakini Simba ndo tumejaa.
Bana, hii sare kwanza unaizungumziaje?
Kwetu sisi imetuumiza sana. Malengo yetu ilikuwa tuchukue pointi 3. Na hii pointi 3 sisi ingetuweka kwenye nafasi nzuri sana. Na tunajua kabisa ilikuwa kibarua cheupe kwa Nabi. Sasa tumekosa kumfukuzisha sisi, najua atafukuzwa na Waarabu. Kwa hiyo ina maana tumesononeka, tumecheza mpira mzuri, tumeanza kuwatangulia vizuri, wamekuja wamepata faulo, walivyopiga kipa hakuwa makini, basi wakawa wamechomoa. Lakini pia tumepata nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia.
Goli la AZIZ KI unalizungumziaje?
Goli la faulo ni magoli ya faulo kama goli lingine la faulo. Kama angefanya kwamba ameprocess mwenyewe mpira, amepiga sambusa, ameondoka, utasema. Lakini ukiliangalia goli la Simba wewe mwenyewe unafurahi kabisa, kama unakula biriani. Unaona zimetembea pasi hivi na hivi, mtu kabakia na mtu mmoja ameua. Kama unavyomuona Okra Simba wa vita, kila siku anajiwekea rasilimali yake kwenye kibubu. Haimbwi sana, lakini unamuona anafunga funga. Sasa itafikia